Sehemu ya pili katika somo ambalo tulianza Jumatano, tukaja Ijumaa na leo tumepewa nafasi ya kumalizia kwa Jumapili. Tumpigie Bwana Yesu makofi. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa. Tunachokiongeza pale kwenye kichwa cha somo linalosema mjue sana Mungu. Bwana asifiwe. Tulikuwa tunasoma tunasema mjue sana Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ongeza leo kama lango la kiroho. Sema kama lango la kiroho. Mjue Mungu kama lango la kiroho. Bwana asifiwe. Kwa wale ambao walikuwepo Jumatano na waliokuwepo Ijumaa, kuna maarifa Mungu aliyapitisha ndani yetu. Amen. Na hayo maarifa nenda katumie. Nenda kafanyaje? Katumie. Tuliishia kwenye eneo la kuondoa utasa, kwamba ukimjua Mungu kwenye mambo ambayo yamebeba kusudi la maisha. Kwa hiyo unapomjua Mungu anaondoa roho ya kutokuzaa kwenye mambo ambayo yamebeba kusudi la maisha yako. Sasa tukaja kujiuliza mambo gani? Muulize mwenzako mambo gani? Kusudi lipi? Kwa sababu kuna mtu hana mambo ya kufanya, lakini Mungu anapitia mambo, si ndio? Mungu anapitia mambo, anapitia vitu. Sasa kama huna kitu, huwezi dai vitu. Kwa lugha nyingine, kama una kitu huwezi dai pesa. Mwambie mwenzako, kama una kitu unachofanya, sahau fedha. Ndio, kama una kitu cha kufanya, sahau nyumba nzuri. Kama una kitu cha kufanya, sahau kama ni gari, kama wengine wanaendesha, sahau. Kwa hiyo vitu huleta vitu. Mwambie mwenzako, vitu huleta vitu. Ukimjua Mungu anakupa vitu. Ni mlango wa kiroho. Kumjua Mungu ni mlango wa kiroho. Ukimjua analeta vitu. Kanuni za kupata vitu tulisema siku ngapi? Moja. Wale waliokuwepo Jumatano na Ijumaa. Moja. Kuna mambo kama sita tulisema mpaka uje upate pesa. Kuna mtiririko wa mambo kama tano kama sio sita, lazima ujue kuombea. Moja, umeenda ya pili. Ufahamu ni tulisema ya kwanza ni akili, si ndio? Ya kwanza ni kwa nini akili? Kwa nini akili inakusaidia kufikiri? Pigie makofi, piga makofi. Pata ufahamu, unapata wazo. Kipata wazo, unapata kitu cha kufanya. Kipata kitu cha kufanya, unapata pesa. Bwana asifiwe. Kwa hiyo shetani akimleta mtu mchawi akuloge, aloge mwili. Mwili utakuwa ni sehemu ya mwisho. Yaani shetani akitaka kukupiga, apigi mwili moja kwa moja, anaanza kupiga kwanza kule juu kwenye akili. Akili ikitumika vibaya unaumwa, si ndio? Ukitumia akili vibaya utaumwa. Ukitumia akili vibaya utaumwa. Ukitumia akili vibaya utapata hasara. Ukitumia akili vibaya utafeli masomo. Kwa nini? Akili ndio inayoseti. Mwambie mwenzako, akili inasetiwa. Kama mitambo inasetiwa, akili inasetiwa. Na kinachoseti akili yako ni majukumu ya Mungu. Huwezi kuseti akili kama hakuna majukumu ya kimungu. Ndio maana tukasema mtu mwenye akili lazima aishi kwenye maono, si ndio? Kwa nini? Ukiwa una akili, Mungu anakuonyesha vitu kama picha, alafu vile vitu Vinaanza kukutengeneza wewe kitabia. Unaanza kufikiri kama unavyoona kwenye ulimwengu wako wa kiroho. Hutasubiri mtu akuambie fanya kazi. Kwa nini? Kuna picha imetengenezwa kichwani ambayo inakuambia wewe ukilala utakuwa maskini, lakini usipolala utakuwa vile unavyojiona, si ndio? Kwa hiyo hutembei kama wanavyotembea wengine, huishi kama wanavyoishi wengine, utaenda kila mahali. Hatua nyingine inayoonyesha mtu mwenye akili aliyeona maono kwamba huyu ameona maono na kwenye akili anatumikia maono, hali kila kitu popote. Yaani anaweza akaja kwako akakwambia nisamehe, sio kwamba hataki kula. Maono yanamwambia today umefunga usiku, na akija kwako usimkasirikie. Maono yake yamemfanya awe kwenye mfungo. Kama amekukuta wewe unasherehekea, ila yeye yuko kwenye mfungo na anajua kwa nini kafunga. Kama ni siku kadhaa amefunga kwa sababu maono yake yanahitaji mfungo wa siku kadhaa. Kwa hiyo akija kwako atajizuia kula na atajizuia kunywa. Kwa nini? Mbeba maono hali kila saa na hali popote, hali tu popote, ameenda tu anakula hali hujizuia. Mbeba maono anakuwa na kiasi, hafanyi kila kitu, hadi kila kitu, na anakuwa na kiasi. Mwambie mwenzako una kiasi. Huwa unaenda kila mahali. Rafiki yako ana kazi, wewe unaenda pale alipo, yeye anaingiza, wewe unapiga naye story. Wakati unaongea naye, yeye anaingiza pesa, wewe huingizi. Masaa manne matano yanapita, wakati uko kwenye eneo la kazi ya mwenzako. Masaa yanapopita, nani anayefanikiwa? Ni yule uliyemfuata eneo lake la kazi kupiga story au wewe? Ni yeye ambaye umemfuata eneo lake la kazi. Kwa nini? Yeye yuko kwenye maono, wewe uko nje ya maono. Hata kufukuza wewe, njoo piga umbea kila siku, njoo, lakini yuko kwenye nini? Kwenye kazi. Bwana asifiwe. Lakini pia mtu ambaye akili yake imefunguliwa ikajua maono baada ya kumjua Mungu, lazima aipende nafsi yake. Mwambie mwenzako, penda nafsi yako. Kuna mtu hapendi nafsi yake, ndio maana kunywa pombe kawaida, si ndio? Eh? Lakini mtu aliyebeba maono, anayemjua Mungu, humwambii acha dhambi. Yeye mwenyewe anajua dhambi ina madhara gani, inamwathiri kiroho na inaathiri maisha yake ya ustawi. Kwa hiyo mbeba maono hakemewi aache dhambi, anajikemea. Mwambie mwenzako, dalili inayoonyesha kwamba akilini mwako umeona picha ya maono ni pale unapojikemea, unapojua umekosea. Ulimbikizi makosa. Kosa likitokea muda ule ule unamalizana naye. Kwa nini? Hujui masaa ya Mungu. Ndio maana sisi tunaambiwa uwe tayari wakati ufaao na usio faa. Kwa nini? Uko kwenye maono. Ndio maana Mungu alipotembelea bustani alimkuta Adam hayupo. Sio kwamba hamuoni, ila hayuko kwenye majukumu. Bwana asifiwe. Ni kule kule kwenye bustani, lakini hayuko kwenye majukumu aliyopewa. Unaweza ukawa kanisani, lakini usiwe kwenye majukumu ya maono ya kanisa, si ndio? Unaweza ukawa kwenye ndoa, lakini usiwe na majukumu ya kuliyopasa uwe kwenye ndoa. Au nakosea? Hakuna wababa mpaka waombwe matumizi eti? Hakuna mzazi mpaka aombwe matumizi, ajui jukumu la lazima kwenye familia. Kwa nini? Maono. Kwa nini ulioa na kwa nini ulimwomba Mungu akupe watoto, alafu wale watoto umewacha wazurure? Muulize mwenzako why. Ukimjua Mungu, hata kidogo ulichopewa Kwako ni cha thamani, utakitunza. Tukasema dalili inayoonyesha una maono, kuto kuweka akiba. Ukipata pesa unakula. Uwekezi ni dalili inayoonyesha kwamba kwenye akili hakuna maono. Asiye na maono hawezi kuweka akiba wala hashtuki. Kwa nini? Maono inakuambia kesho unahitajika ufanye nini. Ukimwangalia mtoto wako unaona kesho yake. Kwa nini? Wewe mwenyewe umeshaona kesho. Kwa hiyo huwezi kupuuzia majukumu ya lazima kwa mtoto uliyepewa. Ukiona kabisa mpaka mtoto anarudishwa shuleni ada, na wewe unajua mtoto anasoma na huwekaji akiba kwa ajili ya masomo, sahau future ya mtoto kwenye masomo. Kuna kipindi atarudishwa, atakaa nyumbani. Na ili ujue ya kwamba ulimwengu wa giza haututaki tufanikiwe kwa ajili ya kesho, chunguza watu kwenye akiba zao. Chunguza watu, akiba haina kitu, ni zero. Yaani ukichunguza akiba, sio nyumbani, sio kwenye simu yake, sio kwenye benki, zero, yaani ni zero. Sasa juzi tukashtakiana wenyewe, tukasema, je, ni kweli madhabahu haisemi? Chemchemu, madhabahu haisemi? Inasema. Huwa inasema na nani? Na sisi. Tunapoirudia madhabahu tunaiambia nini wakati ilisema? Fikiria umemtuma mtoto wako kila siku unamtuma, alafu haji na kile ulichomtuma. Ngoja niweke taratibu. Ngoja niweke taratibu ili tukiingia kwenye kipengele cha leo tujue unafanya nini. Mfano, wewe umetumwa sokoni ukarudi huna ulichotuma. Kesho tena ukatumwa sokoni ukarudi huna ulichotuma. Wewe kama mzazi utajua huyu mtoto kichwani mwake kuna kitu, au utaanza kusema kichwani kuna shida? Tujifunze ili tujue kuomba, si ndio? Umetuma dukani siku ya kwanza, nenda kalete chumvi, akarudi nyumbani hana chumvi. Kesho tena akatuma, nenda dukani kalete chumvi, akarudi nyumbani hana chumvi. Wewe kama mzazi, yule mtoto utaanza kumuelewaje? Kwa sababu sio mdogo kwamba hajui chumvi, ila kila unapomtuma arudi na chumvi. Saa zingine anakuja na kuambia nilipoteza ile hela, na ni mtoto mkubwa ambaye anajua kabisa ya kwamba natakiwa nifike dukani na nilete nini chumvi, lakini kila unapomtuma arudi na chumvi, anakujaga hana chumvi. Wewe kama mzazi utajua kabisa huyu mtoto yuko, yani maisha yake yote yako sawa. Utajua yuko sawa. Lazima uanze kufikiria labda mtoto wangu ana shida ya kusikia, si ndio? Au ana shida gani, ili nijue kwamba sio kosa lake. Nikatoa mfano Ijumaa, umepewa hela, ukaambiwa nenda dukani, mfano, si ndio? Umepewa hela, nenda dukani. Kwa mtu wa kawaida hawezi kunyanyuka akaenda dukani, lazima aseme kwa ajili ya nini? Yaani umepewa pesa, nenda dukani. Dukani kufanyaje? Si ndio? Wengi wanaomba pesa huku, wanamwomba Mungu, naomba unipe pesa kwa ajili ya nini? Si ndio? Unaomba hela lakini hutaki kujua maelekezo ya matumizi ya hela. Angalia vijana wengi sasa hivi wanabeti. Kuna wengine kubeti, sijui mnajua kubeti? Kwa nini vijana wanabeti lakini akiba haina hela? Akaunti haina hela. Ila kubeti kila siku 10,000 anafanya.
Subiri bahati nasibu imjie apate milioni 1. Lakini ukirudi kwenye jukumu la lazima la akiba, hana mia. Tukaja juzi tukasema, wangapi wana kazi, yaani wamejiajiri? Ni wachache. Wangapi wameajiriwa? Ni wachache. Wangapi hawana kazi? Wapo. Wangapi hawana mtaji? Wapo, si ndio? Sasa kama huna mtaji, lini utapata? Muulize mwenzako, lini utapata?
Lini nitapata?
Na ni shilingi ngapi?
Na ni shilingi ngapi?
Na ni kwa ajili ya nini?
Na ni kwa ajili ya nini?
Tukasema swala la kumrundikia Mungu mahitaji mengi, likitajwa shamba upo, likitajwa gari upo, likitajwa nyumba upo, lakini hakuna siku umekaa chini ukahesabu gharama kwamba hiyo nyumba inahitaji shilingi ngapi, na wewe kipato chako ni shilingi ngapi, na itakugharimu miaka mingapi upate hicho unachokiomba. Mwambie mwenzako, gari shilingi ngapi? Kama limeisha kabisa kabisa, kuanzia milioni 4 kwenda mbele. Nenda kapige kipato chako kwa siku, mara mwezi, mara mwaka, alafu ndio tujue una maumivu ya kupata chombo cha usafiri. Tukasema usipokaa chini siku moja ukajua ya kwamba hicho unachokiomba kinahitaji akili yako, nguvu yako na kila kitu kutoka kwako ndio upate, utasumbua madhabahu. Mwambie mwenzako, kumjua Mungu unaondoa stress.
Unaondoa stress.
Watu wengi wana stress. Stress ya kipato inamsumbua, stress ya magonjwa inamsumbua, stress ya kusomesha watoto inamsumbua, stress ya kodi ya nyumba inamsumbua, stress ya nini? Ya madeni inamsumbua. Akija madhabahuni, hata umwambie Bwana anabariki, hawezi kuondoka na hicho kitu akakuelewa. Kwa nini? Sema stress. Ukitaka urelax, mjue Mungu. Mwambie mwenzako, mjue Mungu. Stress zitaisha.